Hadi sasa sajili ambazo zimefanyika ukasema huu ni usajili ni wa mchezaji mmoja na kocha mmoja. Usajili ambao unaweza kusema kabisa huu ni usajili kwa ajili ya kushinda makombe ni ule wa Shabalala.
Shabalala.
Ehe, si umeelewa? Kwa hiyo Yanga ndo maana hawataki tena kusajili sajili kwa sababu ukiangalia Yanga walikuwa na hitaji ya beki tu wa namba 3 ambaye ni Shabalala.
Yeah. Ndiyo.
Kwa sababu ukimwangalia yule nani, yule Toru, yule nani Boka, kuna muda anakimbia na uacha mpira. Si umeelewa? Na sasa wakaona wamuongezee nani mpinzani. Si umeelewa?
Ambaye ni Zimbwe.
Sasa Zimbwe alivyo. Zimbwe akiwa anacheza namba yako, tafuta kitu cha kufanya.
Zimbwe?
Akiwa yani Zimbwe akileta kwenye namba yako, tafuta kitu cha kufanya. Na vya kufanya ni vitu hivi tu viwili.
Ndiyo.
Umkumbuke bibi yako, umroge Zimbwe na harogeki. Kwa hiyo achana nacho. Ukimroga Zimbwe utajiroga mwenyewe, achana nayo. Cha kufanya kingine, tafuta biashara yoyote ndogo ndogo ya kukipu bize, kwa sababu utakaa kwenye benchi mpaka makalio yatapasuka. Si umeelewa?
Ndio.
So kwa hiyo Yanga ndo wamefanya usajili mkubwa.
Vipi kwa upande wa Simba? Kwa namna wachezaji ambao wamewasajili akina Soa, unafikiri wataweza kucompete?
No, Soa hajasajiliwa. Soa wamepewa bure. Bonus track unazijuaga zile. Wamepewa bonus, Simba wamepewa bonus. Kwa hiyo Simba bado hawajafanya usajili. Kwa hiyo mimi niseme, sisemi kwa ubaya. Sawa. Simba ifike hatua wawe serious na michuano. Wawe serious.
Simba? Kwa nini mpaka unawaambia hivyo Simba?
Simba wana kiungo mmoja tu sasa hivi, Kagoma. Si umeelewa?
Ndio.
Wa kumsaidia hayupo. Si unaelewa?
Yeah.
Si unanijua hapo?
Ndio.
Ukienda mbele, sawa? Simba wana namba 10 yule. Nani anaitwa nani yule?
Namba 10 wao Ahoua.
Alitaka kuwa MVP, Ahoua. Si umeelewa?
Ndio.
Na wana huyo. Si umeelewa?
Yeah.
Kibu ni kutegemea na mudi yake na mke wake. Si umeelewa imekaa vipi?
Ndio.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Simba bado, yani mimi nikiangalia hivi Simba bado sijaiona ya kuchukua kombe.
Lakini walikuwa wanamtaka Faisal.
Kumtaka ni sawa, hata mimi nishawahi kumtaka. Si umeelewa? Faisal hawezi kwenda Simba kwa sasa, labda huko mbeleni.
Kitu gani unaona kwa upande wake kitakuwa na ugumu?
Mimi na tengeneza kiklipu ambacho mtakitunza.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Kwa faida ya mwakani. Sawa?
Ndio.
Baada ya msimu kuisha, namba 1, sawa? Atakuwa Yanga pointi 82. Mimi naenda na pointi kabisa. Namba 2 atakuwa Azamu ya Ibengwe, atakuwa na pointi 75. Sita itakuwa namba 3 itakuwa Simba ikiwa na pointi 74.
Tatu.
Sawa? Namba 4 itakuwa Singida Black Stars.
Hiyo ni top 4 ya kwako wewe.
Yes. Na itakuwa hivyo hivyo. Si umeelewa?
Yeah.
Na huku mwisho kuna timu zitashuka daraja. Sitosema, lakini mbili zinazopanda zitashuka.
Mbili zilizopanda.
Zitashuka.
Kuna Mbeya ujue hapo.
Nakwambia mbili, timu ambayo mbili zimepanda zitashuka.
Nataka najua tofauti mkubwa kwa namna hali ilivyokuwepo kati ya msemaji wa Simba na msemaji wa Yanga ni ipi?
Tofauti ni humbleness. Unajua humble, mtu wa watu.
Ndio.
Sawa. Nani kispika Ahmed Ally ni mtu wa watu.
Ahmed Ally.
Si umeelewa?
Yeah.
Ally Kamwe ni mtu wa mtu. Si umeelewa? Kwa hiyo Ally Kamwe mtu wa mtu kivipi? Yaani mpaka ziwe zinaiva sana ndo Ally Kamwe mnaweza mcommunicate. Yaani mpaka ziwe zinaiva sana. Ahmed Ally anaweza katokea Gongo la Mboto na asiwajue watu na akawasalimia kama wanajuana miaka miwili iliyopita.
Ndio.
So tofauti inakuwa ni hivyo. Alafu kingine labda ni uchekeshaji. Ahmed Ally ni mchekeshaji mwenzetu sawa. Alafu Ally Kamwe ni msemaji. Sio mashabiki tu, Ahmed Ally anapendwa vibaya mno. Umeona clip juzi, kina Fumau, kina Godianga, kina nani wamekutana taifa wakawa wana vibe naye.
Yeah. Yeah.
Hauwezi mkuta Ally Kamwe akiwa na mashabiki wa Simba wanafanya hiyo kitu. Kwanza, kwa sababu Ally Kamwe kwanza anajibrandi. Akiwa uwanjani ana keep brand.
Super brand.
Ajichanganye changanye.
We, yani kuna muda hadi Faridi Musa na yeye hampati vizuri. Yaani unajua yani ni brand, si unajua sasa.
Ndio.
Lakini mimi nachokwambia Ahmed Ally unaweza kumpigia simu hapa na akapokea simu mkasalimiana na ikawa fresh.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana napendwa sana. Ligi inayokuja itakuwa the best ever happened before.
Ndio.
Itakuja kuwa ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa haijawahi kutokea. Ni kwa sababu unajua tu Ibengwe, sawa, kuwepo Azam, sawa.
Kuna Gamondi pia.
Watu tu hawajui zinazocheza kwenye mechi waga ni pressure. Kwa hiyo ukishamwona tu kuna Ibenge pale, Ibengwe, Ibenge, Ibenge.
Ibenge. Ibenge anaitwa.
Ibenge tu ukishamwona kwenye bench, trust me, una panic. Si unajua zile. Manake sasa alafu yule anajua mpira. Yule anajua mpira yule. Sio unajua?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ataitengeneza Azam itakuwa tishio endapo hawatompangia cha kufanya na kikosi.
Kitu.
Je, pale nao wana tabia ya kumpangia mtu. Ehe. Lakini ukiangalia Simba ikimleta Maema, sawa, ikaangalia mwingine ikamweka pale, inaweza ikawa pia na nani. Lakini Yanga, Yanga wanakuwa moto sana, niamini mimi.
Yanga hii.
Yanga hii ya moto sana. Yanga kila mtu aliyokuwa anaona gap lilikuwa namba 3 limezibwa. Sasa hivi wana wasiwasi tu na Aucho.
Lakini sasa kwa unavyoona Simba hii kweli itaweza maana wamefungwa mara 4 mfululizo. Wataweza kuvunja huo mwiko kwa kikosi hiki sasa hivi ambacho
Issue sio kuvunja, issue timu yako ikoje? Umemsajili nani? Wewe nikwambia wamemsajili Kante Conte si. Lakini ukiangalia na Yanga watahaso sana pale katikati. Kumwachia Aucho ni moja ya mistake ambayo wameifanya. Si umeelewa?
Ndio.
Na ukiangalia Simba haina ushindani. Wangekuwa Yanga wangemchukua Aucho. Kwa nini Simba wasipande dau kwa namna yoyote wakamchukua Aucho? Kama kweli timu ina nia ya kushinda mataji. Si umeelewa?
Ndio.
Kwanza wangemchukua Aucho, unajua mpira sasa hivi unachezwa, wanasema unaanza kuchezwa nje.
Ndio.
Mashabiki wana panic. Aucho kachukuliwa, si unajua zile? Yaani mnawatoa kwenye ile comfort zone.
Kama
Yanga sasa hivi wako hivi. Wamewachukulia nani? Shabalala. Nyinyi msha panic.
Shabalala.
Shabalala kaondoka, nani sasa atacheza namba 3? Si umeelewa?
Ndio.
Namba 3 na wasipoangalia atacheza Mangungu mwenyewe.
Bwana, lolote la kumalizia?
Lote la kumalizia ni kwamba Yanga na Simba mmoja ni bingwa.
Yanga na Simba?
Mmoja ni bingwa.
Na moja kwa moja umeshasema Yanga ndio bingwa.
Mimi sijasema, usinigombanishe na watazamaji wa hii TV, wengi ni Simba.
So umepanga kwa nafasi pia.